Nimetikia wito wako.
Nashukuru sana kwa kuja kwako. Najua rafiki yako ana maneno mengi yule mkongo, angeshindwa kuleta hizi taarifa mapema zikufikie, lakini zimeshakufikia, nashukuru.
Ujumbe umefika.
Maana yake kaka yangu mimi ana gari, nimetoka huko Dubai. Sasa nikafikiria mtu wa kumleta hapa, nimekosa, nikaona bora nikufuate wewe ili usimamie masuala ya kaka yangu ya gari, na wewe ndo uko vizuri
Ni sawa dada, ila naomba nitangulize samahani. Ni kazi nyingi sana uwaga unanipa na nazitekeleza, lakini kwa hili niwe mkweli dadangu, sintoweza kuifanya kazi yako.
sana. Lakini mimi yani hapo nimesha kuwa yani nimeboreka sana.
Ni kweli na uko sahihi kabisa, kazi nyingi sana za kwako uwaga nazifanya mimi, lakini ukiona mpaka nakwambia kwamba kazi yako sintoifanya, basi kuna sababu, na sababu yenyewe mimi kwa sasa nauguza mgonjwa dada.
Hapo maana yake sina hata la kusema.
Mimi naomba namna kukusaidia, nitamleta rafiki yangu, mtakaa naye chini, mtakubaliana na hiyo kazi, na kuhakikishia ataifanya kwa ukamilifu na kwa uaminifu hali ya juu, na hiyo gari itafika salama.
Haina shida, nakuaminia.
Basi sawa dadake. Sawa, mimi naenda dada.
Haya, kwa heri. Haya.
Da, shukrani.
Pizo. Vipi?
Poa, karibu.
Vipi?
Fresh barida.
Fresh baridi kama kawa.
Kuna jipya gani?
Kama kawa. Ila niliangalia asubuhi nikasema nikutembelee mbele, lakini kila nikupigia simu, oh, rafiki, oh, rafiki, rafiki. Yaani hatuonane kama zamani rafiki yangu, yaani utofauti wa zamani na sasa.
Unajua mimi na wewe tuko tofauti. Utofauti naongelea kuhusu kazi zetu. Mimi kazi zangu za magari. Simu zangu mimi bana Pizo uko wapi? Kuna gari peleke sehemu fulani, kuna gari peleke Nairobi, kuna gari peleke Mombasa, kuna gari peleke Mwanza, au ipeleke Dar es Salaam. Hizo ndo kazi zangu. Lakini wewe mwenzangu, wewe kazi yako ni kuhangaika na wadada.
Mambo ya kazi nyingine mwanamke, mimi malaya. Wewe ungeongea, wewe unaendaka unauza urembo, eleni, kipini, vikuku. Sio kusema wanawake rafiki yangu, mimi kazi yangu hailingani na wanawake. Yaani mimi kazi yangu naizunguka mtaani, nauza kieleni, kipini, vikuku, sawa.
Sina maana hiyo. Nilichokuwa namaanisha ni kwamba kumbuka wewe unadili na masuala ya urembo.
Ndio kazi yangu maalumu.
Nimekuelewa.
Mbona vipi unakaa hivi? Hawajaenda kazini?
Bana, sijatoka.
Kwa nini?
Mimi ninauguza mgonjwa.
Ule dada mfupi ule mweupe ule masikitoko ule très belle ule wa bien ule mrembo sana mzuri mzuri mweupe wake, elle est tellement blanche. Moi j'aime tellement des filles blanches, hein? Des filles qui ont une peau blanche, une peau blanche, yani ngozi nyororo, ngozi nyeupe nyeupe, rangi ya sifa, ngozi nyororo, karoti, ngozi ya karoti.
Hivi Mkongo, hivi ukisifia unalipwa hela?
Unajua wanawake weupe wana raha yao. Natakia kitu kizuri natakia kukisifia.
Ni sawa, ila ipo hivi. Mimi wewe ni kama dada kwangu.
Ila ta unajua yule mweupe sasa kitoko très belle, une blanche très magnifique.
Ama kweli. Okay, tuache hayo. Nilienda kwa dada Asha.
Hey, dada Asha, Nakumbuka siku mbili tulikutana naye njiani, nimekumbuka.
Yeah.
Ehe.
Kuna gari ya ndugu yake itakuwa safirishwa, lakini sintoweza kutoka hapa nyumbani kwa sababu ya mgonjwa. Kwa hiyo nimemwambia ile kazi siwezi kwenda kuifanya.
Oh! Yaani kile tunaanza kazi moja kwa moja, mimi najua kusema umeshapata kazi na unaanza sasa. Rafiki yangu Mungu anaweza kukupa kazi mpaka unagairi kazi. Yaani hutaki kazi.
Mimi nafikiri umenielewa. Kwa hiyo nimemwomba radhi dada Asha na nimemwambia kwamba hivyo
Sasa ukienda tu saa 1 ya asubuhi, saa 12, saa 12 ya jioni unarudi nyumbani, si utamkuta. Kila siku unakuwa unafanya asubuhi, jioni unarudi, asubuhi, jioni unarudi, asubuhi, jioni unarudi. Si unamkuta tu mzima na weupe wake.
safari ya kwenda Mbeya sio ya kurudi jioni. Hiyo ni safari ambayo inaweza ikanichukua hata wiki nzima.
Yaani usafiri ya unaenda unalala njiani kule kazini mpaka wiki unamkuta, kwa sababu na mgonjwa. Rafiki yangu pole.
Mbona mbio mbio, kuna tatizo gani?
Mgonjwa.
Kafanya nini?
Mgonjwa kaamka.
Ameamka? Yaani kaamkaje amkaje yani? Mbona sikuelewi?
Sasa unielewe kitu gani? Mgonjwa kaamka kakaa mwenyewe.
Hebu acha utani wako.
Kaamka, ndio maana anaweza sasa kuamka mwenyewe.
Unataka kuniambia kwamba ameamka amekaa?
Ndiyo, sasa mimi nikudanganya iweje?
Wewe. Hebu twende twende nani twende. Niambie mama.
Shwari.
Uko poa?
Mimi niko poa kabisa.
Naona mwenyewe basi kipini, reni nyekundu, gauni jekundu basi.
Sasa baby, mimi niko na ushauri wa kitu kimoja.
Shauri gani?
Hii nyumba hii, unajua kodi yake ni kubwa sana. Kwa nini usitafute tu nyumba ya kawaida? Eh? Tafuta nyumba ya kawaida ukalipa kodi na hela nyingine ukapata kuweka, ukaweza kufanya hata kitu cha maana.
Mimi sidhani kama ni pesa nyingi kwa sababu hii nyumba mwenye nyumba ametupangishia tuko vijana watatu. Hapo kuna room tatu. Room moja nalipa mimi na wenzangu. Sioni kama ni kitu ambacho mimi nashindwa kuweza kuafford kulipa.
Sikiza nikwambie baby, mimi sitaki kujua mnaishi watu wangapi, ila naongea na wewe kwa sababu wewe ni mtu wangu, sawa, na kwa manufaa yetu. Kwa hiyo utakapotafuta nyumba ya kawaida utaweza kumeki ukatengeneza kitanda, ukanunua vyombo vya ndani, maisha yakaendelea.
Sasa ngoja nikwambie kitu ambacho usichokifahamu. Maisha huwa hayataki uoga. Kwa mfano, nichukulie mtu anayemiliki Probox, sawa, na mtu anayemiliki V8. Huyu anayemiliki Probox na anayemiliki V8, huyu mwenye V8 akili yake inawaza mara 10 ya huyu anayemiliki Probox. Kwa sababu gani? V8 inakunywa mafuta sana. Kwa hiyo ni maana atakuwa anawaza kwamba mafuta anayapataje. Wewe mwenye Probox ukiweka mafuta lita 1 umeshajisahau. Kwa hiyo hata mimi hapa nilipo, kwa maana kwamba nalipa hii kodi, so na kwa naona kabisa kwamba ninatakiwa niongeze jitihada za kunini, za kutafuta pesa. Sawa baby?
Hata hivyo ishakuzoea kwa ubishi au jambo. Hey, sasa tuachane nayo.
Kwenye ubishi hata hivyo watu wafupi si ni wabishi kweli kweli.
Basi tuachane nayo. Nadhani sasa una furaha, ndugu yako anaendelea vizuri.
Ndio?
La. Kwa hili kikweli niseme namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kweli ashukuriwe Mungu, maana tumefanya jitihada za kutosha mpaka sasa hivi anaendelea hivyo. Lakini baby, uliniambia kwamba utaniambia juu ya undugu wako wewe na mgonjwa. Kwa ningependa kujua, nadhani ndio muda mwafaka sasa.
Pizo sina hata undugu naye hata kidogo, ila hivi alivyonisaidia ni ndugu yangu zaidi, yani ni zaidi ya ndugu.
Ana, unachokisikia naomba ukiamini. Na samani huenda sikukueleza ukweli, ila ukweli ndo huu ambao unausikia. Mimi na Asma hatuna undugu wa aina yoyote, isipokuwa tu mimi nilifanya kutenda ihsani, nilitenda utu.